Tamani yatokee kwenye kata ya Iganzo na Mbeya. Nataka mimi mkanitume. Lakini la tatu, nataka kumwombea kula diwani wetu ambaye yeye alikuwa ni diwani kilichopita, amefanya kazi nyingi na mimi nazifahamu. Tunataka akaendelee na akamalizie zile ambazo tamani. Ndugu yangu Daniel Mwanjoka. Kwa mambo matatu haya ndio nimeleta hapa mbele yenu wa Iganzo. Lakini kwa nini awe Samia? Kwa nini awe Mwalunenge? Kwa nini awe Daniel? Kwa nini kiwe Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu wana Iganzo, Daktari Samia Suluhu Hassan miaka yake minne amefanya mambo mengi sana. Kuna barabara hiyo akaeleza pale diwani imejengwa na inaendelea kujengwa. Na hizi barabara zingine zote za Igodima kwenda kule makaburini zote ziko kwenye mpango wa kujengwa kiwango cha lami. Lakini pia tu imesema kuboresha miundombinu, maana yake barabara. Na Iganzo kuna tatizo la barabara, uongo kweli? Kwa mimi mbunge wenu tukishirikiana na diwani pale, tutahakikisha kwamba tunasimamia barabara zote za kata Iganzo za kuwekwa lami, tutaweka lami, lakini ambazo zitatengenezwa kwa kiwango cha changarawe tutahakikisha zinapitika vizuri mwaka mzima. Iwe mvua inanyesha lakini barabara zipitike. Iwe mvua inanyesha, ni lazima mifereji hiyo tuitengeneze vizuri, ipitishe maji vizuri. Na vile vivuko vyote ambavyo mnahisi inakuwa ni kikwazo, mvua zikinyesha watoto wanashindwa kuvuka na wanaogopa kuzama, tutavitengeneza vivuko vyote. Na barabara zote za mitaani ambazo zitakuwa zimejengwa kiwango cha lami tutazifunga taa, ili watu wa Iganzo ikiwezekana siku zingine jioni mfanye biashara kwenye hizo barabara. Tunataka miundombinu ihakikishe na uchumi wa watu wetu wa jimbo la Mbeya mjini, lakini na kata ya Iganzo. Tumepanga, mimi mbunge wenu, tukishachaguliwa hata pale mjini Windini tutafunga baadhi ya barabara ili watu muweze kufanya biashara siku ya Jumamosi na Jumapili. Wakafu wangu, BOT wangu, CCM oye! CCM oye! Tunataka kupeleka maendeleo mbele ya jimbo letu la Mbeya mjini. Haya ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mimi mngenichagua nikiwa mbunge, nataka kuchachusha uchumi wa jimbo la Mbeya mjini. Tunataka Mbeya jiji ifanane na majiji mengine. Hii milima mnaiona hii milima ni pesa. Kuna watu nchi zao hazina milima, wanatamani kuja kuangalia hii milima. Kwa ni lazima tutengeneze mazingira hapa Mbeya mjini kiwe kitovu cha utalii, watu waje hapa kuangalia ile milima.
Kuna watu mheshimiwa, ni kama wanataka kutuuza baada ya kuona timu zao hazijafanya vizuri, kwa sababu tulikuwa na timu wote, tulikuwa na timu na maji alisema tulikuwa na chawa wetu, wafuasi wetu na kadhalika. Wamediriki kwenda kununua mtu wa upinzani agombee chama kingine ili kushindana na diwani wa Chama cha Mapinduzi. Hili linatusikitisha, na lazima tuseme sisi, ya mwanzo kumwacha Mwalunenge aseme haya, tutasema sisi tuliokuja tukayaona na tumeyaona. Kwenye kushindana kuna kushindwa na kushinda, kuna kupata na kukosa, na yote haya lazima mshindani yote ajipange nayo. Niwaombe tuache hilo. Chama cha Mapinduzi kina macho makubwa sana na mikono mingi. Ukikuamua unaendelea na mchezo huo, ninaamini CCM haiwezi kuchezea. CCM hamna mtu yuko juu ya CCM. Acheni mara moja, kesho tusikie hadithi tofauti na tunayoifahamu. Tusimame kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, tusimame kwa ajili ya CCM, tuweke ushindi kwenye Chama cha Mapinduzi, tulinde heshima ya mbunge wetu,
Kwa wingi. Wanafalsafa wanasema uchaguzi ni wa wananchi, ni mali yao. Wananchi wakiupuuza na kuutelekeza ni sawasawa na kugeuzia mgongo kwenye moto, baada ya muda utauguza majeraha. Niwaombe sana, uchaguzi huu ni wa kwenu. Timiza haki yako ya kikatiba. Oktoba 29 nenda kapige kura. Kawachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye urais, Patrick Ajikini Mwalunenge kwenye ubunge jimbo la Mbeya mjini, kamchague Daniel Mwanjoka kwenye udiwani kata ya Iganzo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niwaombe kabisa wana Iganzo, tuache habari zote tuuelekeze kwenye uchaguzi. Twende tukawapigie kura wagombea Chama cha Mapinduzi ambao tunaweza tukawaleta tukawaita. Tuna taasisi ya kuwasema, kuwaonya na kuwaelekeza. Msichague wagombea wengine kwa ushabiki, tuache mambo yote. Kazi iliyopo mbele ni kuwapata wagombea, kuwapata wawakilishi, na uongozi ni kuonyesha njia. Kama hujui njia, hujui namna ya kuwa kiongozi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.